Haleluya. Na wasalimu wote katika jina la Yesu Kristo. Nina kila sababu ya kumshukuru Mungu tena siku ya leo kwa ajili ya kibali chake ambaye amenipa na rehema zake na neema yake ambayo amenipa. Napenda kushukuru baba yangu wa kiroho Askofu Akems. Napenda kushukuru pia askofu wangu mkuu Bishop Dr. Dazan Haule Maboya. Napenda kushukuru pia mtumishi wa Mungu msaidizi wangu Lazaro Wit. Napenda kuwashukuru wale wote ambao wanaonifuatilia mlioko nchi ya Uarabuni, mlioko Kenya, mlioko Botswana, mlioko Zambia, mlioko Burundi, mlioko Uganda, mlioko bara lote la Afrika na mlioko Ulaya, Amerika, mlioko dunia mzima, ninasema mbarikiwe na Mungu aliye hai. Ninasema wote mbarikiwe na Mungu aliye hai. Acha niende niingie katika ujumbe wa siku ya leo, ni kuhusu taifa la Kenya, kanisa la Kenya na taifa lote kwa ujumla. Kuna ujumbe ambayo Mungu amenipa kwenye hii mwezi wa tatu. Aliniambia niende Kenya. Ndipo tarehe 18 nikaanza safari niende huko. Nilipoenda huko, Mungu akaniambia nenda ukatoe ujumbe huu ambayo nimekupa. Akaniambia uambie kanisa la Kenya na taifa lote, tubuni, tubuni na mkamrejee Mungu, na msipotubu kuna ghadhabu ambayo Mungu ataenda kuachilia. Ghadhabu ambayo Mungu ataenda kuachilia. Na hiyo Mungu amesha, kuna ishara fanyika. Akaniambia nenda uambie tengenezeni na tubuni. Na acha nisome kitabu ile cha Warumi sura ile ya kwanza mstari ile wa 18 tu. Nasema, kwa maana ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa kutoka mbinguni juu ya uasi wote na uovu wa wanadamu wapingao kweli kwa uovu. Ghadhabu ya Mungu imedhihirishwa.
Akaniambia ngoja nikupeleke, hebu fika hapo. Nikaenda kwenye kanisa moja, akaniambia hebu angalia. Nimeingia katika hilo kanisa, wakati natoa ujumbe huu naona watu wako uchi, naona watu hawana tofauti na wale makahaba za kidunia. Naona na hata napotoa ujumbe, napowaambia wanacheka. Yaani anaona ni kama msaa na naona kama naongea ni kitu ambacho hakipo. Hawajui nini maana toba, hawajui nini maana ya kumrudia Mungu. Nilishangaa sana. Mungu akaniambia, naona hawataki kutengeneza na mimi, kwa hiyo nitaenda kuachilia hiyo ghadhabu, na ndio maana nimekuleta uje utoe katika nchi hii hii ujumbe, maana ningeitoa nikiwa nchini kwangu wataanza kupata maumivu, wataumizwa, maana hiyo ndiyo ghadhabu ya Mungu. Kanisa la Kenya, sikia ujumbe, utengeneze. Taifa la Kenya, sikieni ujumbe huu, tengenezeni na Mungu. Mungu hachezewi, tengenezeni na Mungu. Acheni hizo injili za kinafiki, acheni hizo injili ambavyo haimgusi Mungu, ambayo iko kinyume na sheria za Mungu. Acheni hizo injili ambayo mnatunga ili muweze kula tu hela za watu, lakini roho za watu vinapotea, zinaenda jehanamu. Acha nisome kitabu ile cha Isaya sura ya kwanza mstari wa 4 hadi wa 7. Ndio nasema, ole ya kitaifa lenye dhambi, watu wanaochukua mzigo wa uovu, wazao wa watendao mabaya, watoto wanaoharibu, wamemwacha Bwana, wamemdharau yeye aliye mtakatifu wa Israeli, wamefarakana naye na kurudi nyuma. Mbona mnataka kupigwa hata sasa, mkazidi kuasi? Kichwa chote ni kigonjwa, moyo wote umezimia, tangu waya wa mguu hata kichwa hamna uzima ndani yake, bali jeraha na machubuko Na vidonda vitokavyo usaha havikufungwa, havikusongwa songwa, wala havikulainishwa kwa mafuta. Nchi yenu ni ukiwa, mji yenu imeteketezwa kwa moto, nchi yenu wageni wameila mbele ya macho yenu, nayo ukiwa kana kwamba imeangamizwa na wageni. Kwa wale ambayo hamtaki kuitengeneza, lakini mkikubali kutengeneza ndio mtakuwa salama. Mwenye sikio na asikie neno ile ambalo Mungu aiambia kanisa la Kenya na taifa la Kenya kwa ujumla, katika jina la Yesu Kristo, amen.